Mnaniacha pande za huku nini jamaa yangu, mnaniacha mimi naenda na nyinyi huko huko.
Isho.
Yaani kama tukuchanganya naweza nikakuta motori.
Ngoja. Kisofa, usizani yale maji sikuyaona. Yale maji nimeyaona, wamekanyaga ng'ombe, binadamu ni machafu ya aina gani afu bado
Sifi, sifi leo. Sifi.
Huyu mlevi sijui kaelekea wapi, sijui kaelekea huko alipokuwa anakwenda mwanzo, sio karudi nyuma. Nitahakikisha nakula naye sambamba. Yule nambinya kwenye kolomeo yule, apigi kelele kama vile mbuzi kapewa chumvi. Kapiga pale mpaka anafika huyo, nakwambia kimya kimya mwenye mbuzi hajui.
Anapiga yule. Eh. Ne. Ndugu anapiga bwana. Na roho mbaya sio nzuri bana. Sometimes roho mbaya kumfanya binadamu mwenzio sio nzuri. Aje angekufa pale. Ah. Mimi naye bwana. Ila poa bwana. You never you know. Ah. Wasigale wanu, wafile wanu. Aliyekufa mtu aliachwa mtu, niko sasa porini peke yangu. Naenda upande gani? Ah. Baba nitete.
Hey! Hey! Nafanya promotion ya bia, bia baridi zinapatikana maeneo haya. Jamani, yoyote yule anayetamani kunywa bia huku maeneo haya ajitokeze, niko hapa. Promotion ya bia baridi kabisa. Hey! Nafanya promotion ya bia, hata kama hela hauna utaenda kulipia nyumbani. Nani yuko hapa anataka pombe? Mlevi kastuka hii. Lakini nitakutana naye tunakwambia huyu leo. Huyu nataka mapika tu.
Da, ishakuwa msukosuko pate tu. Bora nipokuwa na mwanangu Zungu. Maana toka ile sikisiki ilipotokea, kila mtu kakimbia na njia yake mpaka sasa hivi hapa sijui niko wapi. Alafu kingine sijui wenzangu wako wapi. Yaani hapa yenyewe nimekuwa dhahira mentali kukutana na wewe mwanangu Zungu. Yaani kidogo najisikia ile amani mwanangu. Najua lazima nitafika kwa sababu huku kwenu nyumbani kwenu.
Ni kweli mwanangu kabisa. Huko wenyewe kuisha kuwa misukosuko, si unajua zile pale. Hapo kwenyewe kiongozi kanikataa, si unajua, kaniambia nipite njia yangu. Mimi nimemwambia sihusiki na shangazi wala mjomba kwenye mambo ya uchawi, lakini aniamini mwanangu mwenyewe ishakuwa mikosi, sielewi chochote yani.
Oya mwanangu, hao achana nao. Chukua nimeshakutana na wewe hapa, najua lazima tutafika kwa sababu huku kwenu nyumbani kwenu, afu huku ndo mwenyeji wetu. Hapa sasa kufanya natakiwa niaminishe mimi kwa ushirikiano na mjomba wako, ili na mimi nikawaaminishe wale. Twende mwanangu, kanielekeze njia kwenye nyumbani kwenu, napajua vizuri.
Yaani huku mwa kwenye ripoti mwanangu, na nilikuwa nakujaga tu kipindi hicho mjomba Mkebega na mjomba Bofu na mwanangu mmoja hivi kutokea Kibita anatoka Jumpemba ndio kujaga naye kipindi hicho, lakini kuja kuvua vua. Sasa naona sasa hivi poli limeshaena. Alafu kuna kiumbe cha ajabu mwanangu mwenyewe sielewi kabisa, ni tufanye tu kubahatisha kutoka.
Oya mwanangu, mimi nakuamini. Najua huwezi kuniangusha. Maana hapa nikipotea dhambi zangu nabeba wewe.
Ah, baridi mwanangu. Tuondoke.
Tuiongere maso.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa kuna siku tu utaona ya Firauni. Hivi mimi ni wakulala juu ya mti kweli? Mimi ni wakulala kweli juu ya mti? Kwa heshima nilokuwa nayo, kwa ukubwa nilokuwa nao, kuna wengine wananiita Fudi Pepe, kuna wengine wananiita Pepelinyo, ila pia wapo wananiita Baba Faima. Hii haiko sawa hii. Lakini nikifanikiwa kutoka katika hili pori au katika huu msitu, nitakuwa mtu wa kuswali swala tano kila siku. Sitaacha swala hata moja. Na ukizingatia mimi nimebeba jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Mungu wangu niokoe katika hili. Masai! Wewe usiniue, usiniue. Familia.
Pelino, knock knock.
Ama. Ala. Waywe. Woywe. Mama we. Oh. Dada zangu. Asanteni sana.
Pole kakaangu.
Asante. Yaani kiukweli bila nyinyi pale nilikuwa naiva, najiona kabisa mimi nakuwa nyama choma. Kiukweli kuna watu wana roho ngumu sana. Na mngechelewa kidogo tu ule moshi ungeniasili, kwa sababu pale nishaanza kuona kizunguzungu na nishaanza kuona kabisa Israeli huyu hapa anakuja kwenye sura yangu kabisa, anaomba advance. Mama yangu, asanteni sana. Naomba niulize kitu. Kiukweli baada ya kuungua pale nilikuwa chochote kinachotokea mbele yangu sikijui. Wakati navua nguo zangu na bukta ilishuka. Hivi hamjaona tairi kinesa? Niambieni ukweli, hamjaona tairi kinesa peke yake?
Hapana. Hapana, sisi hatujaona chochote. Pale tulikuwa tunahangaika tu kukutoa pale, lakini
Semeni ukweli, hamjaona nilivyo kweli? Asanteni sana. Sasa
basi kaka, pole jamani, pole.
sio mimi, ni mwili unachonyota.
Bibi, mbona uko juu bwana na wewe wakati najua msiru hali na mambo mengi ya kurisa.
Ngoja kwanza nishuke ndugu yangu.
Bwana suluka, njoo kuje huku chini. Matatizo gani ya problem ambao nakusumbua Pepe Lino knock knock? Sasa Pepe Lino knock knock. Kwa nini nakaa juu ya miri na ninginia kama sijui nani yule sijui na mwera huma pup.
Samanini. Kuna kitu naomba mnisaidie. Naombeni msaada. Muweze kunitoa ile eneo nilokuwepo, maana hapa nilipo nipo na nyinyi kimwili tu, lakini kiroho sipo na nyinyi kabisa.
Kakaangu, kabla tujakusaidia kwanza, wewe ni nani na kwa nini umekuja hapa?
Dada zangu, mimi naitwa Mkono wa Mkonole. Na kwenye hiki kijiji ni mgeni, sijawahi kufika hata siku moja. Lakini kilichonileta huku, nimekuja kumfuata mchumba wangu. Mchumba wangu ni msanii. Mama walikuja na wenzie kuja kushuti. Lakini kilichotokea wao na Mungu ndio wanaofahamu. Na nilipofika tu kwenye kijiji, mtu wangu wa kwanza kukutana naye ni Swaiba, ambaye muda ule mlinikutana naye nikiwa naye pamoja. Yule ndio alioniongoza kufika kwenye msitu huu. Huu msitu hata mkiniacha hapa, sijui nitaanzia wapi.
Basi
Mwili unachonyota. Yaani hapa nasikia tu chonyo chonyo chonyo.
kakaangu, hebu usijichoshe sana, kwa sababu hapo ulipo unapitia maumivu makali. Sisi msaada kupeleka paka barabarani hatuwezi, kwa sababu tuko hapa na sisi kwa sababu kuna kitu tunakitafuta.
Nisikilize ndugu yangu Masai. Unajua mimi toka jana usiku niliamua kulala hapo juu ya mti. Na niliamua kulala hapo juu ya mti kulingana na hili pori na huu msitu. Huu msitu unatisha. Hili pori sio la kawaida ndugu yangu Masai.
Shebo.
Yerolo lengai Masai kutokea Longido. Yaani ina maana nasema kweli umelala kwenye muri pale mpaka asubuhi pamepambazuka.
Ndiyo Masai.
Kerri. Kwa nini wewe nakaa juu ya miti wakati Masai mwenyewe naogopa kulala peke yake kwenye mapoli, kwenye mavitu kama hii? Mimi nazungumzia mimi. Sizungumzii Masai mwingine, mimi. Mapupu. Kwa nini nafanya kitu kama hiyo?
Nisikilize Masai, nikwambie. Hapa hamna tena muda wa kupoteza. Wala hakuna tena cha kushauriana hapa Masai. Mimi naomba tuondoke.
Ila tu labda cha kukusaidia, tukuelekeze njia uende tu utatokezea barabarani. Yaani wewe nyosha tu na njia hii moja kwa moja utakuta pale kuna njia panda hivi, alafu una mbele tu uko unapita. Sasa ukishafika hapo njia panda, ingia kushoto. Kushoto pale unanyosha kabla haujafika kwenye ule bonde pale, maana kuna bonde. Ukishafika kwenye bonde tu, ukipandisha bonde unakutana na barabara kubwa. Utaona hata mabaskeli wa Masai wanapita hapo.
Dada sikiliza. Usiwe na roho ngumu kama Israeli mtu aloza watu. Nyinyi mpo wawili. Basi naomba umwambie mwenzio huyu hapa nisindikize.
Kaka sio kweli. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nina yangu. Nimekuja kutafuta dawa huku. Sasa iweje mimi nikupeleke wewe ukatimize la kwako wewe barabarani, la kwangu mimi nina doda? Sio kweli. Wewe cha msingi hapo kakaangu. Fuata maelekezo aliyokuelekeza Shami, nyoosha huko utaonana na njia.
Jinsi nilivyoiva. Nikawa vile mngekuwa na chapati, mngenifanya kama nyama choma.
Pole.
Mama nisaidieni kuniinua. Ya yawe. O Mungu baba we. Ye mawe.
Basi.
Oh, najuta mimi. Mama mama, najuta alonikuta mpenzi wangu kaniponza mimi.
Sasha, umeona rafiki yangu changamoto tunazokutana nazo? Yaani hizi ni changamoto za watu. Bado sisi wenyewe tumekutana na misukosuko, mara tumekutana nusu tubakwe. Yaani Mungu wangu, tusaidie basi tutoke salama au turudi tu nyumbani rafiki yangu.
Shami, kwa nini tuweze kukata tamaa sasa hivi? Inabidi tuhakikishe tunarudi na dawa kule nyumbani, au la sivyo tufe hapa hapa tukiwa tumeshikilia dawa mkononi. Si unanielewa? Hakuna kukata tamaa na kurudi nyumbani.
Oh my God. Sijui kwa nini hata nilichagua kazi ya sanaa na nikajikuta nimekuwa director. Napitia magumu sana kwenye huu msitu. Inafika pahala naumia. Oh, leo yangu bado haijajulikana ipoje, kwa maana hatima yangu sijui nitakufa leo ama sifi leo. Nimekumisi sana mke wangu huko nyumbani, nakupenda sana. Sijui kama nitakuona lini na wakati gani. Tunashuti movie kwenye mazingira magumu, lakini kuna kipindi unaipeleka sokoni, wanataka kuinunua kwa 300,000. How comes? How comes? Ah, hatari sana. Lakini BASATA tunaomba pia mtuangalie kwa jicho la tatu sisi wasanii, kwa maana kule sokoni Kariakoo hali si shwari kabisa, tuteteeni.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu, mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala, Na bado hata sina wa kunitetea, imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ai, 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 ai. Ila bado sifi leo, ndo maana nasema bado sifi leo, bado sifi, bado sifi leo, bado sifi leo, bado sifi.